Umetoa mfano hapo kuhusu Simba, namna ambavyo kwa mazingira ya msimu ulioanza zile jezi walivyokuwa wamezitambulisha, unaweza ukaelewa labda kulikuwa kuna sababu, kwa sababu timu haikuwepo. Lakini currently tunaona tena kuna kitu cha namna ile ile kimejirudia, lakini timu yani au wachezaji wapo, hawapo nje ya nchi. Kwa hiyo pengine tayari kuna kitu wao wameona tu kwamba hata tukifanya kwa staili hii mambo yanaweza yakaenda, lakini kuna kitu pia kina kwa namna moja ama nyingine kinapungua. Yes, unajua jezi ni kitu muhimu sana, na unajua ukirejea kwenye vile vyanzo vya mapato vya timu au timu yoyote ya mpira wa miguu kuna vyanzo tofauti tofauti. Moja ya chanzo ni uuzaji wa hizo jezi ambazo timu inakuwa inamiliki. Sasa watu muhimu zaidi ni wakina nani ambao pengine wanapaswa kuwa wa kwanza? Ndio hiyo ambao unaona asilimia kubwa duniani tunaona picha zikitoka, wanaonekana wachezaji wa timu husika. Mimi nafikiri ni kitu ambacho Simba wanakifanya, lakini mpaka kinatoka unajua wanakifanya, maana yake wao wote wamekubaliana. Na sio mtu mmoja ambaye labda tu anaweza kawa ameamua hivyo, maana yake kuna maeneo tofauti tofauti ndani ya timu ambayo mpaka jambo lipite na lifanyike basi wameshirikiana.
Okay.
Kwa hiyo kwa tafsiri ya kawaida kwangu naweza kusema ni namna ambavyo wenyewe wameamua kuja na hili jambo, wamechagua wao, lakini kuna kitu kinapungua. Na hicho kitu kwamba tunataka tuone namna gani unaweza kumvalue mchezaji wako, kwa sababu ile ndio sehemu ambayo, ile ndio nembo ambayo inaenda kupigania ile jezi.
Okay.
Kuna mashabiki, kuna hao mamodo ambao wao wanaweza wakaja uwanjani wamevaa jezi, lakini anayevuja jasho, yani imadi timu iweze kuongelewa katika njia ambayo ni nzuri, ni mchezaji ambaye anacheza huo mpira.
Ndani ya uwanja.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo wachezaji wanapaswa kuwa wanahusika mara zote kwenye uzinduzi wa hizi jezi kwa kuzivaa na kupigwa picha ambazo kama tunaona timu nyingine ambazo zinafanya.
Zinafanya.
Yes, turudi kwenye utamaduni huo, kwa sababu kwanza inavutia pia kuona namna gani mchezaji jezi imemkaa. Sio kwamba hawajawahi kufanya, wameshawahi kufanya, lakini naona kama kuna kwenye njia fulani hivi wameanza kutoka, wanatoka kwenye ile lane ambayo ndio msingi ama ndo taswira ya hilo jambo kwenye mpira wa miguu.
Wanahama huko.
Kwa hiyo kwangu bado nitasema wachezaji wanapaswa kuthaminiwa kwanza kwenye jambo la msingi kama hilo la taasisi.
Okay.
Yes.
Haya, sawa.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.